Firstly, I want to thank the Honorable President of Tanzania, Dr. Samia, and the Honorable President, Dr. Hussein, for giving me such a big opportunity and to make me a goodwill ambassador for tourism. I want to thank the tourism minister also and the lady here. Thank you, ma'am. Thank you for everything. And I've been coming to Tanzania for the last 30 years. I come every year. I love this country. It's like a second home to me. And if I could do anything to promote Tanzania in any way, I will be there. As it is, I've been promoting Tanzania for 30 years, but now, as I've got this opportunity, I would be promoting Tanzania more, and I will introduce Tanzania through my eyes to the people of my country, India, and all the Indians living all over the world. Plus, we were thinking of getting a lot of investments down here to Tanzania and Zanzibar. And my brother and my friend and my family, Mr. Paresh Gilani, he's here from America. And he's thinking of getting a lot of investment down from America and all over places. If you could just...
Absolutely. Yeah, I mean, absolutely. Like Sanjay said, we've been coming here for a long time. It's a beautiful country. I believe it's unexplored a little bit. Needs to have an investment. And I think there's an immense opportunity to participate into the growth of Tanzania, growth of Africa. And as you say, this is a second home for us. We want to be here. We want to promote it. This is a beautiful country the nature has given us. So absolutely looking forward to seeing opportunity and participate into investment on a large way, on a large way.
Also want to thank my brothers, Ali Bhai, Yusuf Bhai, Mansoor Bhai from Africab for giving us this opportunity and for always thinking about Tanzania. I mean, these people, they can give their lives for the country, and I'm very honored to be a part of their family. Thank you, Ali Bhai. Thank you, Yusuf Bhai and Mansoor Bhai. And thank you, ma'am. And I will see to it. And I mean, like I was talking to ma'am, and she was saying that there are so many other areas in Tanzania, apart from Serengeti and Ngorongoro, where I would like to promote that to the people, that you must go to Katavi and to Ruaha and places like that to see the animals. I mean, it's really, really beautiful there also. And again, I want to thank you, ma'am. I want to thank the government for giving me such a big honor. Thank you.
Nashukuru kwa ujio wa Sanjay Dutt. Tunaamini uwepo wake hapa Tanzania, na msanii huyu ni mkubwa nchini India, na ukiweza kufuatilia mitandao yake ya kijamii ana follower zaidi ya milioni 200. Kwa follower milioni 200 akipost Destination Tanzania, imagine follower wote hao wakiona Destination Tanzania. Na follower wake sio wa Tanzania, sio wa India tu. Follower wake ni all over the world. Mimi pia ni mshabiki wa movie zake. Kwa hiyo tunaamini follower wa msanii huyu mkubwa wataweza kuona Destination Tanzania, na kwa kupitia yeye tunaamini sasa Destination Tanzania itafika kwenye soko la India na soko kubwa la Asia, ambapo ndo sasa hivi tunalenga pia kufocus kwenye soko la Asia. Kwa vile sio mara yake ya kwanza kuja, tunaona kabisa kipindi hiki tumeamua baada ya visitation yake kwa nchi yetu atakuwa Goodwill Ambassador. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa nchi na atatangazwa hapo baadaye na mamlaka au viongozi wetu, kwa sababu ameshafika nchini more than 30 time kama mwenyewe alivyosema. Kwa hiyo tunaamini sasa ni right time ya kumtumia huyu msanii mkubwa kutangaza utalii wetu.
Mimi napenda tena kushukuru kwamba Bwana Sanjay, I hope you understand a little bit of Swahili.
A little bit.
A little bit, yeah. Karibu sana Tanzania. Nashukuru kwa ujio wake. Ujio wake kwa kweli ni muhimu sana kwa nchi yetu. Kama ambavyo wamekwisha sema, India ina population ya watu 1,400,000 na ni soko ambalo linakuwa sana katika utalii. Wanasafiri sana nje. Statistics za mwisho zinaonyesha karibu watalii milioni 200 wanasafiri nje ya India kwenda kwenye maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi tumeliona kama ni soko la kimkakati, na huyu kwa kukubali kuwa Ndio balozi wetu katika kutuwakilisha kama nchi. Tunaona ni fursa kubwa sana ya kuongeza idadi ya watalii Tanzania. Sisi tuna lengo kubwa kwa kufikia mwaka 2025 tunatakiwa kuwa tumetimiza watalii milioni 5. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka miwili mitatu ijayo, tukiongeza hata soko la watu milioni 1.5 kutoka India, tutakuwa tumeshafikia yale malengo yetu.
Mimi naitwa Yusufu Hatimali, mkurugenzi wa kampuni wa Africable. Nataka nianze kwanza kushukuru Mungu kwa neema na baraka zake. Nataka nishukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Nataka kuambia hii Royal Tour matunda yake tunaiona sasa hivi inaanza kuionekana. Kazi mzito aliyofanya rais wetu, tunaona matunda zinatoka, tunaona wasanii wakubwa wakubwa wanakuja hapa pamoja na mainvestors makubwa waje kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Kwa hivyo matunda yote hii tunayoona ni kwa sababu ya Royal Tour, hiyo filmi marketing aliyofanya Mama Samia tunayoona sasa hivi. Kwa hivyo tunaona Mheshimiwa Sanjay Dutt alivyokuja hapa, ana followers zaidi ya milioni 200 300. Tunaiona anayofanya marketing, ataiweka picha zake anayotembea ma national parks Serengeti, itawekwa kwenye Instagram, watu wote wa duniani, sio India peke yake, dunia mzima inaona. Anaanza kusaidia sisi wa Tanzania, tunamshukuru sana, ili tourism yetu iende juu, ambao ni sera moja ya serikali yetu.